Ushauri huo umetolewa na kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu nchini alipokuwa anazungumza na wasanii wa fani hiyo jijini Arusha, ambao walitumia muda mwingi kulalamikia changamoto nyingi ambazo amesema asilimia kubwa ya ufumbuzi wake uko ndani ya uwezo wao.
Rushwa ya ngono kwa wasanii wa kike, na sio Arusha peke yake, na kwa mikoa mingine. Msanii wa kike amefanywa kama ngazi, amefanywa kama dekio, anakanyagiwa na wanaume kwa kuomba rushwa ya ngono. Mwisho wa siku unajikuta unatumiwa na bado hautoki, hauonekani kwenye TV na hauonekani popote. Tumekuwa tukitumiwa vibaya. Naomba Bodi ya Filamu Tanzania nzima mtusaidie kushughulikia hili swala, limekuwa ni janga la kitaifa.
Wanawake pia tumekuwa tukijipendekeza sana kwa mastaa. Anakuja star wa kiume, sisi watoto wa kike tunaanza kujipendekeza. Mwanaume ni mdhaifu kwa mwanamke. Sasa kama wewe ukija ukasema jamani kaka, kwa mfano amekuja Adamu, kaka Adamu, jamani nimekuona sijui na nini, yao nafikiri kwamba yana nini, atakutongoza na utasema nitembee naye. Kwa hiyo tuseme kwamba tunaonewa, tujikubali sisi wanawake, tunajirahisisha sisi wenyewe watoto wa kike. Ukisimama wewe kama mwanamke hautatongozwa na utafika mbali.
Ili sanaa iweze kupendwa ni jamii ione hiyo sanaa yenyewe. Sasa kama sanaa yenyewe jamii hawaioni, kweli watawezaje kujua kwamba kuna ajira huku ndani? Kwa sababu mitaji sio kwamba hakuna, haufanyi kazi nzuri kutokana na kiongozi amekuweka mbali. Tukikumbatiwa na uongozi, basi tutafanya vizuri. So kuna matajiri wengi sana. Sasa hivi kuna kazi kama TANAPA, Ngorongoro huko wanatoa wataalamu kutoka Dar es Salaam kuja kufanya kazi huko, na sisi Arusha tupo. Hebu tushirikishwe, sawa, tupewe hizi dili na sisi tuweze kuzifanya, tuna uwezo.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo bado hatuheshimu na kuthamini mawazo ya wasanii au mawazo hata ya wajasiriamali. Katika nchi zilizoendelea ziko idara ambazo zinahusika na mawazo walionayo watu. Kwa mfano, Tanzania ukiwa na kazi, yani tuseme una wazo la kufanya jambo fulani, ukienda benki hawawezi wakakupa mkopo mpaka waone biashara unayoifanya au upeleke hati ya kiwanja au ya nyumba au kadi ya gari ndio upate mkopo. Lakini kwenye mataifa mengine tunaona kama hapa tuna chama hiki cha waigizaji, lakini tuna chama cha waandika miswada. Huyu aliandika mswada labda na kikundi chake, anataka kuproduce ile kazi iweze kutoka, lakini atapata wapi fedha za kuweza kufanya ile kazi? Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Matokeo yake ni nini sasa? Watu wengi wanakufa na ndoto zao bila mtu wa kuwasaidia. Wengine wanakutana na mtu amedata tu, kwa sababu fikra au mambo anayo ya ndani mengi mazuri, lakini uwezeshwaji umekuwa ni mdogo. Sasa ingefaa, kwa sababu nyinyi ndio bodi ya filamu, muangalie kwa kina kwenye bodi, kama watu wana miswada mizuri wakileta kwenu mkapitia mkaona inatija kwa taifa, kwa nini nyinyi msitengeneze utaratibu wa kuwawezesha hawa watu juu ya yale mawazo yaweze kuzalishwa kikawa kitu kinachoonekana?
Hizi zote ni sanaa, isipokuwa kuna sheria imegawa, kwa sababu uendeshaji wa hizi sanaa haufanani. Sasa kinachochanganya watu ni kwa sababu kuna commonality kwenye masuala ya sanaa. Kwa hivyo mtu anaona Baraza la Sanaa limekuja, wanataka nisajili na mimi nasajili. Yes, it is true kwamba kuna commonality, kuna mfananio, kuna mahali ambapo zinakutana kama shughuli za ubunifu, lakini kuna sheria imezitenganisha kutokana na namna ya uendeshaji wake. Usimamiaji wa filamu ni tofauti kabisa na sanaa kwa mfano za uchongaji.
Ilionekana kwamba maisha ya wasanii hayaridhishi, hali ya maisha. Kazi wanazofanya ni nyingi, ukifika madukani kazi zipo, lakini mifukoni hali tete. Sasa ilionekana kwamba hilo ni tatizo. Si wote, wapo ambao hali ni nzuri, lakini wengi kidogo mifukoni hali kidogo sio nzuri. Kwa upande wa mafunzo, kumekuwa kunafanyika mafunzo ya mara kwa mara huko nyuma, lakini nikadhani kwamba kuna haja ya kuyaboresha haya mafunzo. Tufanye kitu kinaitwa master classes. Master classes haimaanishi kwamba ni shahada ya uzamili, hapana. Kwamba wale wale ambao ni watengeneza filamu, wale ambao ni madirector, script writers na kadhalika, kile kile chombo wanachokitumia kupiga picha Tunaandaa kozi ya kama wiki moja, unakuja nacho, unaelekezwa namna gani ya kutoa filamu bora kwa kutumia chombo kile kile. Kwa hiyo tunafanya kimakundi makundi. Tunasema tu kwamba tunachukua labda kundi la cinematographers. Wanakaa kambini kwa wiki moja, wanafanya mafunzo. Tunachukua wataalamu waliobobea, wanaendesha yale mafunzo. Tunachukua actors, wanakaa kambini kwa wiki moja, wanafundishwa namna ya kuboresha uigizaji na kadhalika. Sasa hilo lilikuwa ni swala moja, lakini swala la pili tukasema hiyo haitoshi, hebu tujaribu pia kushirikiana na wenzetu. Tukazunguka sehemu mbalimbali duniani, bahati nzuri tukakutana na Nigeria. Wana programu yao inaitwa Mvivo Training Program. Wanatoa mafunzo kwa wadau wa filamu kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha California. Tukawaambia sisi watu wetu wanahitaji mafunzo. Wakakubali na wakasema kwamba watashirikiana na sisi kutoa hayo mafunzo. Sasa inawezekana wote wasipate nafasi hiyo, lakini wachache mtakaopata nafasi hiyo basi mtarudi kwa ajili ya kufundisha wengine. Lakini wa Nigeria walikwenda mbali zaidi. Wakasema kwamba mafunzo hayo tutakayotoa, hawa sasa watarudi sasa kuzalisha filamu ambazo zitafungua soko la kimataifa, kutengeneza filamu ambazo ni bora. Filamu hizi zitatafsiriwa katika lugha za Kiigbo, Yoruba na kadhalika za Nigeria, kwa maana kwamba ziweze sasa kwenda kuuzwa huko Nigeria na kwingineko. Sasa hii moja kwa moja inakuja kujibu swali la masoko. Masoko kwa sababu gani? Maisha bora. Kwamba maisha bora unayatengenezaje ya msanii? Lazima umtengenezee soko la kazi zake. Sasa soko nalitengenezaje? Ni kwa namna kama hizi, mojawapo kwamba ndio huyo kutengeneza mazingira ambayo kazi hizi zitaweza kuuzika nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa kuanzia hawa Nigeria wakasema hadi kufika mwezi wa 6 mwaka huu wanahitaji wameshapata script, story kati ya 50 mpaka
Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuruhusu notification ili ujulishwe kila wakati tunapoweka taarifa mpya. ITV Tanzania, njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na habari yoyote.